Na Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa neema na rehema nyingi ametupa kibali tena kukutana siku hii ya leo. Haijawahi kuwepo, a brand new day. Praise God. Tunamshukuru kwa sababu bado wema wake, ulinzi wake, fadhili zake, uaminifu wake na ukarimu wake umekuwa mkuu juu ya maisha yetu. Asubuhi ya leo kutupeleka kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kutafakari, ninaomba pamoja tufungue Zaburi ya 16. Zaburi ya 16 tutasoma pamoja katika jina la Yesu Kristo aliye. Zaburi ya 16. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Nimwambia Bwana ndiye Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, na hao ndio niliopendezwa nao. Huzuni zao zitaongezeka wambadilio Mungu kwa mwingine. Sitazimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu. Bwana ndiye fungu la posho yangu na kikombe changu. Wewe unaishika kura yangu. Kamba zangu zimeangukia mahali pema. Naam, nimepata urithi mzuri. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao unakaa kwa kutumaini. Maana ukutuachia kuzimu nafasi yangu, hata kuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema milele. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunainua mikono yetu juu, tunasema uhimidiwe, unayestahili sifa, heshima na shukrani kutoka kwa watu wako. Asante kwa ajili ya usiku wote wa jana, asante kwa ajili ya siku yote iliyopita, hata tumeiona siku nyingine mpya tamu nzuri yenye baraka kama ya leo. Tunalibariki jina lako kwa sababu Mungu kila siku huitwa njema, na jana sio leo, kuna mema zaidi leo kuliko hata jana, hata wakati wote. Asante kutuleta nyumbani mwako kuabudu. Tunaomba sasa kwa ajili ya ibada ya asubuhi, anza nasi Bwana. Bariki kuwepo kwetu katika nyumba yako, bariki kutoka kwetu na katika yote tunakuyafanya. Roho Mtakatifu pekee ukaongoze ibada hii, ukatupe kibali katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matano ya maisha ya kujifunza kutokana na Zaburi ya 16. Moja, katika maisha haya, nenda kushoto, nenda kulia, nenda juu, nenda chini, Mungu ndiye kimbilio letu. Ni lazima ufike hatua uwe na mahali nyumbani kwako au kanisani, nyumbani kwa Bwana, ambako matatizo, changamoto, vita vya maisha vinapotokea, unaweza kukimbilia, ukapiga magoti, ukainua mikono na ukapata ukombozi. Mungu hajawahi kumwacha yule amtumainie. Jambo ambalo ni gumu kwenye maisha ya mwanadamu ni kuondoa yale tunaona kwa macho, kwa sababu kumwamini Kristo, kumwamini Mungu ni imani. Imani ni uhakika wa mambo yasiyoonekana. Kwa kuna kuanduu vitu vinavyoonekana, kuanduu watu wanapambana na wewe, kuanduu namna ulivyoumbwa na kutengenezwa kwa ajili ya kupambana na maisha, na kuanza kumtegemea Mungu ambaye njia zake hazionekani. Unapoleta mzigo mbele za Bwana, unapoleta moyo wako mbele za Bwana, Mungu ni mwaminifu. Anasema mstari wa 3, Mungu anasema anapendezwa na kitu kimoja. Kuna watakatifu mbinguni tunajua wanaimba unastahili, unastahili Bwana. Lakini Mungu anasema hapendezwi nao wote, anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Nafikiri unatambua Kulingana na maandiko, Wakristo ni watakatifu na utakatifu wetu tumehesabiwa bure kwa mwana wa Mungu. Kwa sisi Mungu anatuona kama watakatifu tuliooshwa na damu ya Yesu. Kama umeamua kuishi maisha yasiyokuwa na dhambi. Kwa sababu mpendwa, hakuna kitu kinaitwa ukishaokoka unaenda mbinguni au umeokoka moja kwa moja. Biblia inasema hao watakaovumilia mpaka mwisho wataokoka. Wokovu ni hatua ya mwisho. Ndiyo tumempata Yesu, tumebadilishwa, lakini naomba nikwambie, kama kuna mtu ataishia njiani, sahau. Ninatamani Mungu aendelee kuona mtakatifu. Kama kuna mapungufu, tubu upesi, kwa maana kitabu cha Yohana 1:1:1 mstari wa 7 wa 9, 1:1:9 anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, lakini tukidungama dhambi zetu na kutubu, yeye ni mwaminifu na wa haki atuondolea maovu yetu. Kwa Mungu akiondoa maovu tunakuwa watakatifu. Wewe ni mtakatifu. Ukristo ni jina lililotokea kule Antiokia, lakini sehemu zote Paulo alikuwa anaandikia Wakristo wa wapi, Wakristo wa wapi? No, alikuwa anaandikia watakatifu walioko wapi. Anasema kwa sababu wewe ni mtakatifu, Mungu anapendezwa na wewe. Mstari wa 4 anaonya, anasema wala wafanyao uovu ni matter of time. Unakuwa umekalishwa sehemu ya kilengeo cha kukatwa, lakini uelewi. Biblia inasema kwamba ukiwa mtakatifu Mungu atakupigania. Lakini mstari wa 5, ile Zaburi ya 16 mstari wa 5 anasema wazi kwamba Mungu ndiye posho yangu na kikombe yangu. Kuna chakula na kikombe. Mungu, Biblia inasema kwamba nalikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake wakiombaomba barabarani. Na Mungu wangu atawapa kila mnachokihitaji sawa sawa na utajiri wake katika Kristo Yesu. Mungu hata kupungukia. Lakini kitu kikubwa, ule mstari wa 7 anasema Mungu anamfundisha mtu. Sasa hapa ndio watu wanashindwa kuelewa. Anasema mtimo wangu umenifundisha usiku. Maana yake nini? Jifunze kutafakari. Nilipoingia katika maamuzi ya kusema nitakuwa nasoma angalau mistari mitatu, angalau nisome sura tatu, mbili, sura mbili tatu za Biblia kila siku, imebadilisha mtizamo na mwelekeo wa maisha yangu. Natamani na upokee hiyo roho. Usilale usiku bila kusoma maandiko. Sio ukiwa umechoka, ukiwa fresh. Angalau sura moja au mbili kwa siku. Utaona ufahamu wako na uelewa wako kuhusu Mungu ukipanda juu kupita kiasi. Ninaona ukiingia viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Mungu anasema atakujulisha njia ya uzima. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kumfuata. Lakini anasema mwisho wa siku atakupa furaha tele, ule mstari wa 11, na atakupa neema tele. Hakuna jambo jema walitakalo watu wanaomtumainia Bwana watakatifu walioko duniani ambao watalikosa. Lolote lililo jema Mungu amekupa katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba sasa niingie moja kwa moja katika somo letu la leo kwa ajili ya ibada ya maombi. Somo letu la leo linasema nyota yangu ng'ara. Nyota yangu ng'ara. Mpendwa, mwanadamu yote anazaliwa na nyota. Na nyota maana yake ni vipawa vile ambavyo Mungu ameachia kwenye maisha ya mtu fulani. Havitokani na mwanadamu yote mwingine, vinatoka kwa Mungu. Na ndio maana adui akiona zile nyota na vile vipawa, anatafuta namna yote kuweza kuviua. Anatafuta namna yote kuweza kuviangamiza. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 2 inatufundisha kitu ambacho natamani ukielewe vizuri. Inaelezea vizuri kuhusu kuzaliwa kwa Bwana Yesu na jinsi ambavyo wale majusi wa mashariki waliona nyota. Walikuwa na nia nzuri, lakini adui alipoona kwamba wale watu, kuna mtu anazaliwa ambaye atakuwa mashuhuri katika watu, akamtumia Herode kutaka kumuua Bwana Yesu. Unapozaliwa inajulikana wazi unakuja duniani kufanya nini, na tumetofautiana katika mng'ao wa nyota. Lakini pia usilazimishe nyota ya mtu mwingine iwe kwako, kwa sababu kila mtu ana nyota yake. Na ukijua hilo itakusaidia, kwa sababu utaomba Mungu ang'alishe nyota yako. Wanadamu wako zaidi ya sasa hivi tunafika bilioni 8, na kila mmoja ana nyota tofauti. Dunia bado ni kubwa sana, vilivyomo ndani ya dunia bado ni vikubwa mno, vinahitaji kutambua na kuvigundua. Kwa natamani leo kupitia maombi haya nyota ya maisha yako ikapate kupatikana na ukapate kuisafisha ukadumu. Kwa wale wanaotoka katika ulimwengu wa kawaida, wanaenda kwa mganga kwa ajili ya kusafisha nyota, lakini bahati mbaya zaidi wanachukua mpaka nyota za watu. Ndio maana wengine wanatumwa kalete udongo wa wayo wa mtu, wengine wanatumwa kalete nywele, wengine wanatumwa kalete nguo, kwa sababu unapopeleka yule mtu anaibiwa nyota zake, anapewa mtu mwingine. Ashukuriwe Mungu, ile neema iliyomwotesha Yusufu ndoto akaweza kumsaidia mtoto Yesu asiuawe na nyota yake kukatiliwa mbali, inakuwa juu yako leo katika jina la Yesu. Naomba tusome maandiko, kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kujilia mwanga wa kuzuka kwako. Leo ile nyota ndani yako kupitia maombi ya asubuhi inaenda kuinuka na kung'aa, na mataifa wataitafuta hiyo nyota, kwa sababu kulikuwa na maswali magumu, mambo magumu, hawana majibu. Leo Mungu anaenda kufanya kupitia wewe. Unapoenda kuomba, ninaona mkono wa Bwana ukifungua malango, ukifungua njia, na anakwambia ondoka sasa. Ukitoka kwenye ibada hii, nenda kaangaze, kwa kuwa nuru yako imekujilia. Sasa ni lazima tujue, wakati unapomulika kitu chini, kinachong'aa sio kile kitu. Sijui kama unanielewa. Yaani nyota kwa jinsi ilivyo haina mng'ao wote, lakini inaakisi mwanga wa kitu fulani ambacho kinakipa nguvu ya kung'aa. Ndio maana kitu kinachong'aa natural ukikiweka hata hapo pembeni huwezi kukiona kwenye giza, lakini unapowasha taa ndipo unapoona uzuri wake. Unapotokea mwanga wa jua ndipo unapoona mng'aro wake vizuri. Ndivyo ilivyo unapompokea Yesu Kristo na wokovu, ni kwamba unapokea nuru, unaanza kuakisi ile nuru ya Yesu Kristo. Na unapoamua kwenda kwenye maombi unang'arisha, kwa sababu unazidi kuondoa uchafu na kuweka nuru. Kitu cha kwanza kuumbwa katika maandiko matakatifu ni nuru. Na kwa sababu nuru manake nataka ukaangaze gizani. Na nyota unapoziona zinang'aa ni kwamba zinaakisi mwanga kutoka kule juu. Leo Yesu Kristo yuko hapa, anataka nuru yake iakisi nyota yako na upate nguvu ya kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Tusimame. Sema, Baba, ninakushukuru kwa sababu umeniumba kwa mfano wako, umeniokoa, umenitoa katika mdomo wa simba. Ninakutukuza na kuabudu wewe peke yako, kwa kuwa wewe ni mwema, katika jina la Yesu. Baba, nashukuru kwa maana umeniambia niinuke niangaze, nami niko tayari Bwana, naomba nisaidie. Sema, Baba, kwa jina la Yesu wa Nazareti, Ninaomba nyota yangu ikapate kuwa ya moto sana kinyume cha adui katika jina la Yesu. Adui yoyote aliyekamata nyota yangu ya maisha mahali kokote, eneo lolote, moto wa Mungu juu yako, toka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mawazo yoyote mabaya kinyume cha nyota ya maisha yangu yapate kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba mawazo yote mabaya kinyume cha nyota yangu yapate kuharibiwa kwa jina la Yesu. Mungu wangu, ninaomba wale wawindaji wa nyota kutoka nyumba ya baba yangu wakapate kuaibika, ambao wamemfanya baba yangu ashindwe kufika kule alikotakiwa kufika. Ninaomba waaibike asubuhi ya leo. Wale wawindaji wa nyota za watumishi wa Mungu, ninaomba waaibike asubuhi ya leo. Moto wa Mungu juu yako katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba wawindaji wa nyota kutoka nyumba mama yangu, aibika, shindwa kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, inuka asubuhi ya leo, iokoe nyota yangu kutoka katika mikono ya kishetani, mikono ya madhabahu za kuzimu, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaomba nyota yangu ikapate kurejea kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nyota yangu ikapate kurejea kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Kokote ambako wameiba nyota yangu, wanaitumia kwa ajili ya uharibifu, rejesha kwa moto, rejesha kwa moto katika jina la Yesu wa Nazareti, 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 katika jina la Yesu wa Nazareti. Nyota ya maisha yangu rejea kwa moto. Sema, Baba, ninaomba kokote na kwenda, nyota ya maisha yangu, nyota ya hatima yangu, inuka, ng'ara katika jina la Yesu. Ninapokea upako wa kuweza kupata neema ya kuanzisha njia na upako wa nyota inayong'aa katika jina la Yesu. Leo ninatamka kwamba Bwana amesema ninainuka na kuweza kudhihirisha utukufu wa Mungu ambao umefichwa ndani yangu. Utukufu wa Mungu uliofichwa ndani yangu kwa utukufu wa Mungu. Inuka, ng'ara kwa jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba unipange maisha yangu na nafasi yangu kwa ajili ya mipenyo isiyokuwa ya kawaida kwa jina la Yesu. Kila eneo la udhaifu katika maisha yangu ambao linaipa nafasi mamlaka ya giza yoyote kupita katika maisha yangu na kuharibu nyota yangu, Baba, ninaomba nisaidie na kunitia nguvu, na hiyo mamlaka ipigwe moto kwa jina la Yesu. Sasa Baba, ninaomba kila mlima wa ugumu, kila mlima wa matatizo ambao unapambana na nyota yangu, sawazika kwa jina la Yesu, sawazika kwa jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba unifanye kuwa mtu wa tofauti, nitofautishe katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba uinue maisha yangu kwenye nafasi ambayo si ya kawaida kwa utukufu wa jina lako. Baba yangu, baba yangu, ninaomba nguvu yoyote ya giza inayosubiri ni feri, ninaomba ikapate kushindwa wenyewe na kuferi. Kila eneo la maisha yangu linaokaribisha majoka ya kuzimu, majoka ya giza, damu ya Yesu takasa maisha yangu. Baba, ninaomba wale waangaliaji wa kuzimu, wa mamlaka za giza ambao wanaangalia nyota yangu na kuweza kuifuatilia, ninaamuru asubuhi ya leo, enyi mnaofuatilia nyota yangu, pokea upofu wa Mungu katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba uamke asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana, nyota yangu ikatae sauti ya kuzimu. Baba, kwa jina la Yesu, chochote ambacho ni cha shetani ambacho nimeshika na hivyo kinafanya adui waweze kunishambulia, ninakiachia, sikitaki. Baba, nipe utakatifu katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba malaika wa vita apate kunipigania nyota yangu. Nyota yangu ng'ara kwa jina la Yesu. Ewe Roho wa Mungu, mulika maisha yangu, mulika maisha yangu, ukanihifadhi kwa utukufu wa Baba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya udhaifu Uliotumwa kuzika nyota yangu, toka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninainuka na kuwaibisha nguvu yoyote inayotaka kuvamia na kushambulia nyota yangu, kufa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninaomba nguvu yoyote inayosema tumuue, inayosema asifanikiwe katika ndoto zake, ninaomba hiyo nguvu ipate kufa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba aina yoyote ya mashirikiano, aina yoyote ya uasi ambao umeamua kupambana na nyota yangu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kibali chako kinifunike ndani ya bahasha na kunipeleka kasi mbele kwa utukufu wa jina lako. E Bwana, weka mikono yako juu ya kichwa changu na uniinue juu mahali ulipokusudia katika jina la Yesu. Kila kipingamizi cha nyota na kung'aa kwa nyota yangu, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninaomba nguvu yoyote iliyokusudia kufuta nyota yangu, ninaomba iishiwe nguvu na kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hakika ninainuka na kung'ara kwa nguvu iliyomo katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba upako kwa ajili ya mafanikio yasiyokuwa ya kawaida katika maisha yangu ushuke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nguvu ya kuinuka na kung'ara katika maeneo yoyote, shuka juu ya maisha yangu sasa kwa jina la Yesu. Ninavua vazi lote la aibu katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana nasikia maombi na dua. Nainua mikono yangu juu na libariki jina lako. Wewe ni Jehova Jireh, El Shaddai, Elohim, Mungu wa kweli. Sante kwa asubuhi ya leo. Napoikabidhi siku ya leo, enenda pamoja nasi Baba, ukanimiliki na kunitawala, ukaongoze hatua zangu. Amani ya Kristo ipitao akili za wanadamu ikawe nasi katika jina la Yesu, amen. Sema pamoja neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amina. Baba, tunaikabidhi taifa la Tanzania mikononi mwako. Tunamwombea Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ukamjaze hekima na maarifa, ukamjaze macho ya kuona kile ambacho umekusudia. Baba, tunaomba ulinzi wa kimungu juu ya maisha yake. Tunaomba rehema, hekima ya kimungu ili akafanye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kwa utukufu wako. Damu ya Yesu Kristo funika maisha yake, msaidie Bwana. Tunaiombea kanisa la Tanzania, ukalipe umoja na amani, ukalipe nguvu na kulipa heri. Baba, ukalinde na uovu, injili ya Yesu ikahubiriwe tukapate kupona. Ninaombea kanisa la Success Chapel, mshirika yoyote anayesikia sauti na wote ambao wanashiriki katika ibada mbalimbali, ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Naomba Baba wapate kupokea ulinzi wa tofauti, kila mmoja akalindwe popote alipo, adui asiguse maisha yao, nyota zao zikang'ale, wakapate kuwa na heri, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu.